Kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Nyonje alitangazwa mshindi baada ya kuibuka na kura 114 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Jacqueline Nyangweso aliyepata kura 104. Nyonje ameahidi kuweka mazingira yatakayovutia wawekezaji kuanzisha viwanda na biashara kaunti hiyo ili kutoa nafasi za ajira kando na kuimarisha uchumi. Mpinzani wake Jacqueline Nyangweso amekubali matokeo hayo na kusema kuwa atashirikiana na waliochaguliwa katika kuboresha uchumi wa kaunti hiyo. Kamishna katika afisi ya Wizara Biashara, Utalii na Ushirika kaunti ya Vihiga Francis Kisia pamoja na viongozi wengine walioshinda kura wameahidi kushirikiana ili kukuza biashara eneo hilo.
Pending bills. This is an issue we have tried to intervene since my beginning of my term. We have tried to push documents to the legislature so that they can, as they discuss the bills, as they formulate those bills, they can be able to make sure that there is a conducive environment for business. We have seen a lot of outcry out there because of pending bills that are accrued actually for years. Some are even 5 years old, some are 6 years old. These pending bills have not been paid yet. We have seen destruction of businesses. Most of them have closed. We have seen auctioneers left, right, and center going to auction businesses for lack of payment. And we want to say categorically that we, the government, must relook into the issue. We want to ask the current government to relook into the issue of making sure they're paying pending bills. I am sure there's a problem at the moment in terms of collection of revenue. We know there are huge amounts to be debts to be settled, but at the same time, consider, I mean, bringing back revenue to the economy. It is going to work. The moment you collect revenue, consider actually making sure that that money goes back to the business community.
Naam, na kwenye mizani.